Sawa. Bwana harusi tunaye na tunatamba naye ndugu yetu Ricardo Momo.
Na tunatamba naye. Alafu unaonekana kama timu Momo wewe, mbona kama unampigia madongo Malaika?
Kuna namna nini? Kwani kuna ubaya? Malaika. He, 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 he. Dada watu simjui.
Na yeye mwenyewe ana mahusiano yake. Kwa nini usemi
Hanijui. Sikashasema. Mbona?
Malaika naye ana bwana wake na tunatamba naye, unapiga Momo? Unaonekana kabisa ni timu Momo.
Mchaga mimi sitaki. Anyways, weekend iliyopita Mchaga niache.
Malaika is typing.
Weekend iliyopita tumeona shughuli ya ndugu yetu kaka yetu Ricardo Momo akifunga ndoa, na kama umekuwa hujaiona basi kupitia mitandao ya kijamii tuliona hiyo kitu, ambapo Ricardo Momo akifunga ndoa, na tumeona kupitia Instagram ya ndugu yake Diamond Platnumz.
Kabisa. Yes,
Ndio hivyo ndugu yangu.
Yes, sasa bwana, sisi tunatamani kufahamu nini ambacho kilimfanya ndugu yetu Ricardo Momo awe tena.
Mimi kuoa ni haki yangu, kwa sababu kuoa ni sunna pia, sio lazima. Lakini ulazima unakuja wapi? Ulazima unakuja kama huwezi kukaa, yaani kama unaweza kujizuia na zinaa usioe, lakini kama huwezi kujizuia na zinaa, yani hapo shekhe, ulazima unakuja kwa mtoto wa Kiislamu kuoa. Na mimi nikijiangalia sasa hivi Mchaga OG, yani baina ya alijojo na ujana, yani alijojo upo karibu zaidi kuliko ujana, maana jioni nakwenda. Na mwanaume kila anapokuwa mwanaume anahitaji utulivu zaidi kuliko pilika pilika mwanaume, sababu ndo anakwenda umri ambao, sababu miaka inakwenda mimi sasa ndio miaka ambayo ya kwenda kuwa kiongozi, yani kama kwenda kuwa rais, hata kuwa mtume, ndio miaka ine kwenda nao mimi, ambayo akili inahitaji utulivu zaidi. Sio nzuri. Kwa hiyo sasa kama utakuwa sasa bado unafanya mambo ya ujana zaidi, maana yake akili yako haitotulia, ndio utakuwa mtu mzima ovyo. Ndio nasemaga hata masela nao wanafanyaje? Wanazeeka. Sasa sikutaka mimi kuonekana msela ambaye nimezeeka. Nataka niwe mstaarabu ambaye nimezeeka, ndio maana nimeamua kufanya vitu kama hivi.
Sawa, jana kupitia kipindi cha The Switch cha Wasafi FM tuliona Malaika alifanyiwa interview kwa njia ya simu, alipigiwa simu na yeye alifunguka kuweka wazi kwamba bwana, mimi na huyo mtu tayari tumeshaachana muda mrefu sana na alishanipa talaka miaka miwili iliyopita, kwa hiyo aseme ukweli.
Mimi na Ricardo Momo tumeshaachana muda mrefu sana. Naomba awe mwazi.
Okay.
Yeah, awe mwazi. Mimi na yeye tumeshaachana muda mrefu sana. Na wakati anataka kwenda kuoa, alinipigia simu. Nikamwambia mimi nimesha move on siku nyingi, wewe fanya unayoyataka kuyafanya. Sitaki kujua wewe unataka kufanya nini, maana mimi na yeye tayari tumeshaachana siku nyingi.
Lakini the way ambavyo Malaika alikuwa anazungumza, alikuwa anaonekana ni mtu ambaye mwenye jazba sana. Yaani mwenye jazba sana, ni mtu ambaye kama vile amepanic na nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, sana alipanic.
So hii kuongeza hiki kitendo cha Ricardo Momo kuongeza mke wa pili ni kama vile kinakuja kuleta uadui kwa mimi ambavyo naona kati ya Malaika na Momo, lakini pia Malaika pamoja na huyo mke ambaye ameongezeka hapo.
Ricardo. Mke mwingine. Sawa, lakini kama umemsikiliza vizuri Malaika jana, kama ulivyosema kwamba alikuwa na jazba, alikuwa ni kama amepanic, na inaonyesha kwamba mwenyewe alisema hivyo kwamba yuko kwenye mahusiano na bwana wake huko, lakini pia napo kuna namna ambayo mimi sio kwamba nilipenda, sikupenda the way facial expression ya ndugu yetu Ricardo. Kuna namna kama alikuwa yani, sisemi kama aliumbuka, lakini kuna namna, kuna sura fulani hivi ilimshuka, lakini hiyo sio kesi la
Ricardo ni mtu fulani hivi wa busara.
wa Musa.
Yaani ni mtu fulani tu wa busara, yaani sio mtu ambaye anapenda sana maugomvi ugomvi, choko choko, kujibishana na watu kwenye mitandao. Yaani mtu fulani hivi wa busara. So alikuwa calm.
Kweli.
Msichukule tofauti. Wewe usichukule tofauti.
Sawa, mimi sijaichukulia tofauti.
Ila alikuwa yuko calm tu kwamba okay.
Sawa, mzee wa Kudere alichukulia hivyo, lakini kwenye upande wa Malaika yeye aliiona kwa kwanza, alisema kwamba yeye hawezi kuolewa na mwanamke, yani kuolewa mwanamke wa pili. Yaani kwamba yeye si wa kwanza, lakini kuwa na mwanamke mwingine ni kwamba yani kwake sio sawa. Lakini mwisho wa siku inaonekana kama hao wawili hawako sawa, ni kama wako kwenye malumbano fulani hivi. Lakini kwa sababu tuko hapa na ndugu yetu Ricardo Momo, atuambie kuhusiana na hilo.
Mimi mke wangu wa kwanza sio adui yangu, na hawezi kuwa adui yangu hata siku moja. Yaani mimi siamini kwenye mapungufu ya mtu, siamini kwenye kunikosea mwanadamu mwenzangu, siamini, bali naamini kwenye kukoseana.
Wanadamu tuko namna hiyo. Na kila mtu anapofanya jambo huwa anafanya kwa sababu zake maalum. Hakuna mtu ambaye asiokuwa na akili akifanya tu mambo pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo namrespect sana na namheshimu sana katika maisha yangu kwa sababu nilianza naye from beginning, yani chini huko, ushauri nzuri eh? Na alinikubali wakati huo naitwa so hivi Ricardo Tiardo di Momo eh? Alinikubali wakati huo naitwa tu Momo tu. Yani ninaulizwa Momo anafanya hivi, Momo ana kitengo gani pale Wasafi? Isha nzuri, naulizwa hivyo mpaka leo hii mtangazaji, you know.
CEO.
Yes, no doubt, CEO, you know. You know what I mean? Nafikiri umenielewa.
Yeah.
Kwa hiyo namrespect sana, namheshimu sana. Pia amenifanya mimi kuitwa baba. Na sio baba tu wa mtoto mmoja, watoto wawili na wanangu wazuri mashallah. Kwa hiyo ameplay part kubwa sana katika maisha yangu. Namrespect, na ndio maana sipendi hata wale watu ambao wanamzungumza vibaya huwa wananichefua sana mimi nafsi yangu kwa sababu mpaka mimi kuamua kumuoa yeye kwa mara ya kwanza, yani kwa mwanzo, sikufanya chaguo baya kwenye maisha yangu.
Mm.
Niliona ni chaguo sahihi.
Sasa hii.
Hayo mengine ni mapungufu ya kibinadamu. Sasa wapo ndugu zangu wengine wasichukulie advantage hata kama mtu ana madhaifu yake, kama kumzungumzia katika njia mbaya.
Mbaya.
Yani yule atabaki kuwa ni mzazi mwenzangu, na pia wao wafahamu kwamba amewaletea kiumbe ambacho mimi ni mtoto wangu.
Mwenzako. Kiumbe.
Kwa hiyo respect, heshima hiyo lazima iwepo. Shama mzuri eh? Kwa hiyo hata kama ana mapungufu yake, muache ayaoneshe yeye mapungufu yake, sio sisi tuyathibitishe mapungufu yake.
Yeah.
Ndio mimi huwa nachukizwa sana na hichi kitu, sababu na respect na muheshimu sana katika maisha yangu.
Okay.
Sawa, mwanzoni bwana Mchaga hapa alisema kwamba Momo ni mtu wa busara na kiukweli kabisa ni mtu ambaye hapendi hizi chokochoko, maneno, kutupiana maneno na vitu vingine kama hivyo hapo. Na hata mwenyewe amesema kwamba anamheshimu Malaika kwa sababu mwisho wa siku ni alikuwa ni mke wake na wana watoto wawili wanawapenda sana, lakini hata time ambapo alipokuwa anaenda kuoa alimpigia simu kwa kumjulisha ni kwa ujumla kwamba mimi nataka niongeze mke wa pili, bibie Malaika.
Kabisa. Okay. Yes, kama ambavyo jana Malaika alisema kupitia The Switch. Yeye aliweka wazi kwamba tayari yeye na Momo walishaachana miaka miwili iliyopita na alishampa talaka na Malaika yeye amesha move on, si umeelewa eh? So alimruhusu Momo kufanya chochote kile ambacho anakitaka kwa sababu tayari washaachana.
Sasa mbona tuvuruga?
Si umeelewa? Na maisha mengine yanaendelea. Sasa sisi tuko na Momo. Mimi natamani kufahamu, yeye aliweka wazi kwamba alimpa taarifa Malaika kabla hajaoa kwamba anataka kuoa. Baada ya kumpa taarifa Malaika kwamba bwana mimi nataka kwenda kuoa, yeye Malaika alipokeaje zile taarifa?
Hajakasirika kwa sababu ni mtu ambaye ananitakia pia mema mimi kwenye maisha yangu. Yaani ndio kwamba sio adui yangu ananitakia mema kwenye maisha yangu. Ni mtu ambaye alibless. Na tena yeye ni mtu ambaye alisema kwamba kwa nini usifanye kitu fulani? Fanya kitu fulani. Yaani kwa nini usioe? Yaani yeye ndio kwa mtu mkubwa kwamba kwa nini usioa? Oa, yani oa, yani unatakiwa uoe. Wewe ni mtu mzuri sana, ni mtu mwema sana. Haya maisha ambayo unaipitia sio maisha mazuri. Kama saizi unakwenda maklabu mawapi, unakukaa makundi ambayo sio mazuri, pendezi, unatakiwa utulizane, tafuta mke, oa. Wewe ni mtu mwema, wewe asili yako ni mcha Mungu. Unatakiwa uoe. Yaani sio mtu ambaye hapana, ni mtu ambaye sasa au mengine unajua kuna wengine kibinadamu.
Alikasirika au alikunja?
Mwingine mtu anaweza wanamwambia kitu wakati labda kama wanamtengenezea nini ile jazba kumbe mwenzao. Unajua mfano wa mtu kana ni jambo ambalo ameshiriki. Si ndio? Ameshiriki kila kitu afu kaisi kama labda kinamuumiza, yeye kanasema yeye jamani, mimi ndio niloshiriki hichi kitu. Why kini pain?
Ila za ndani bwana, semekana kwamba amemind sana na amelalamika pia, anasema kwamba wewe unatumia watu kwa ajili ya baada ya kuoa sasa unatuma watu kwa ajili kama vile kumwataka kama kina Juma Lokole, kufurahia ni kama kumuumiza.
Ai. Yani iko vipi kibinadamu, iko vipi? Si wanadamu tuna nyongo, Tuna nyongo, na mwanadamu anapokuwa na nyongo maana yake lazima itakukasirisha nyongo ilivyo. Na inategemea hayo maneno watu gani wanayezungumza. Hana haki ya kusema hivyo kwa sababu watu ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao wapo katika cycle yangu, si ndio? Ni watu wangu wa karibu.
Ndio.
Kwa hata Mchaga leo hii uone jambo labda kalizungumza labda mfano CB, ukalisikia kwa mtu mwingine, CB yani una maana gani? Sababu ni mtu wako wa karibu wewe.
Yangu.
Kwa hiyo mimi ni watu wangu wa karibu.
Na anapoongea mambo ambayo kama yale, lazima kibinadamu utahisi kama huyu ni mtu fulani ndio ambaye anafanyaje, anawatuma.
Katumwa. Sasa bwana wawili wanatuchanganya kwa sababu ukimsikiliza Malaika anasema
Sana. Waliachana.
waliachana na hakukuwa na haja ya Momo kumpa taarifa kwamba yeye anaenda kuoa tena. Si umeelewa eh?
Okay.
Kwa sababu yeye amesha move on na kila mtu ana maisha yake. Kwa hiyo angeweza kufanya chochote kile ambacho yeye anajisikia. Kwa sababu yuko naye tena. Yaani kuna haja gani ya kumpa taarifa mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Lakini sawa, lakini Momo sio mjinga. Yaani mpaka mtu anampigia simu ina maana there's something going on.
So lakini sasa ndio hivyo, ndio maana nasema tuchanganya. Ukimsikiliza Momo anakuambia wakati anampa taarifa Malaika, Malaika yeye alipokea cool fresh akamwambia we fresh, you deserve kuwa na mke kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeshika dini, si umeelewa eh? Hutakiwi kuzini na nini na nini, vitu vingine, unatakiwa uishi maisha fulani hivi ya heshima kwa sababu ni mtu ambaye umekamata dini sana, umeshika dini sana. Sasa watu wawili wanatuchanganya.
Sawa. Sawa. Na ukija ukiangalia kwenye picha ya nje, the way Malaika alivyojiweka, kuna namna ambayo wana lifestyle ambayo ni tofauti sana. Huku Momo dini, ustadhi, lakini kwenye upande wa pili, kwa upande wa Malaika ana vitu vingi sana. Kuna ma plastic surgery, kuna ma outfit ambayo anayavaa, mtu anasema kabisa, huyu ni mwanamke wa mtu, mbali na kwamba huyu ni mwanamke ambaye mtu ana dini, mke.
Mke, sio mwanamke, mke.
So kuna kuwa na vitu vingi sana ambavyo ndani yake watu wanaanza kuona, pengine labda inawezekana mwenendo na tabia za Malaika ndizo zilizomfanya ndugu yetu Ricardo Momo kuoa mke wa pili.
Pengine.
Kwa hiyo haya mambo yalianza leo?
Asi tufahamu ndio tufahamishe.
Labda nikuulize wewe, haya mambo ulianza kuyaona leo?
Mimi nimeona muda mrefu.
Miaka mingapi umeona?
Miaka siwezi kurate katika miaka, wewe ndio unafahamu zaidi yangu.
Sasa tutakuwa sio mchambuzi sasa. Wewe mwandishi lazima uwe mfanisi pia.
Sijui sasa mimi nitajua ameanza mwaka gani Ricardo Momo jamani?
Lazima sio bana, mimi bana nimeanza kuona toka 2022 na 20, si ndio?
Tuseme muda mrefu.
Muda mrefu umeona eh? Haya, mbona sikuwa kipindi chote hicho? Labda nikufahamishe. Mimi sijaoa kwa ajili ya kumuumiza mtu. Wala sijaoa kwa ajili ya kutaka nini, labda ni never.
Kuchoshwa na tabia za aliyekuwa mke wako.
Labda nikufahamishe. Mimi nimeoa kwa sababu nimechoshwa na maisha yangu nilikuwa naishi.
Yapi?
Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naishi maisha ambayo sio mazuri. Yaani nilikuwa na ule ufree ule. Kuna wakati nilikuwa na ufree ambao mbaya sana kwenye maisha yangu. Yaani nilikuwa napita njia ambazo sio nzuri. Nikaona mimi umri wangu unakwenda na mwakani kuna namba naingia, namba kubwa sana imeshtusha mwakani. Na niliweka nadhiri mimi kabla sijafika miaka fulani niachane na mambo yote. Na moja wapo jambo kubwa ambalo nimesema nataka niliache ni zinaa. Hii ndio jambo kubwa ambalo mimi nilikuwa inaniumiza kwenye maisha yangu. Sababu nilikuwa nikifanya si starehe. Unajua naweza nikafanya akastarehe yule mwenzangu nifanya naye. Ila mimi si starehe. Yaani nikirudi na kuwa na mtu mwenye, yaani nakuwa na mtu mwenye nasononeka na nafsi yangu. Nakuwa na sio uwanja wangu. Yaani huko sio ulingo wangu. Nimejiona nikifanya ibada na kuwa na enjoy zaidi kuliko nikiwa mtu ambaye nipo tu kawaida.
Kawaida.
Sasa ili ufanye ibada kuna mambo lazima uwe nayo shehe. Ushauri mzuri eh?
Sasa Mungu unatuchanganya.
Kwa nini?
Yaani zina ipi ambayo ulikuwa unafanya wakati sisi tunafahamu ulikuwa wewe umeoa kidini kabisa.
Sasa jamani. Sasa sinao kwani
Au labda pengine wakati uko na huyo my love.
Amna huyu mke wangu mpya. Nashukuru sasa hivi kama mzee Yusufu.
Au wakati bado ulikuwa umeoa yule yule aliyetoka, bado kidogo ulikuwa hujatulia, bado ulikuwa unaendelea na
Kwani mimi na yule hapa katika ni ulisikia habari gani mimi na yule? Si kuna habari za mimi na yule kutengana, si ndio?
kwamba mmeachana.
Sasa wewe nitamtia makofi huyu bwana.
Okay.
Hebu njoo kae kaila.
Okay, sawa. Hapo sasa tumekuelewa.
Sasa ndio maana nikasema kuna maisha ninapitia ambayo sio mazuri.
Okay.
Mimi kuna lagi naendaga suma. Kwa nakuta naenda, si ndio eh? Basi sometimes si nipo, yaani naenda sehemu za ajabu ajabu sometimes. Kwa hiyo sehemu ya lazima kuna mambo nakuwa nafanya ambayo sio mazuri ya kupendezei. Mwisho siku nikirudi nafsi yangu nafanyaje, nasononeka. Kwa hiyo sikufanya maamuzi ya kushindana na mtu chief, wala kumuumiza mtu. Nimefanya maamuzi kwa sababu nimeona kwamba nahitaji nipate mwisho wangu mwema.
Usikosee kuoa wala kuolewa na mtu ambaye sio sahihi.
Hawa
Hii both ways.
wanawake wa siku hizi bwana, ndo wanawake
Hii ni both ways Mchaga, kwenye upande wa wanawake na kwenye upande wa wanaume. Anything can happen. Lakini bana ni hayo tu.
Ni kweli, lakini kwa hiki ambacho kimetokea kwa Momo hiki.
Ni yetu imekata, mashavu ya kutosha ende kwa watu nyuma ya kamera ambao wanahakikisha kwamba sound inakaa poa, lakini angles zinazingatiwa na kila kitu kinaenda fresh kabisa.
Ndio. Ndio.
Kamera namba 1, namba 2, ndugu yetu Ramadi anahusika kwenye kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa kwenye upande wa angles, lakini kwenye upande wa sound ndugu yetu Tami yuko pale anahakikisha kwamba usikivu unazingatiwa. Producer wetu yuko nyuma kule anachukua zile behind the scenes, lakini pia anapo anahakikisha kwamba hizi stories zote mob zinakuwa zimesogezwa kwako, lakini pia anapokuhakikishiwa kuhaririwa na kila kitu. Anko Bariki anahakikisha kwamba sehemu zote ambazo sisi tunatakiwa kwenda kufanya ma interviews na kila kitu kinachohusiana na Refresh kiko on sawa, on point na kila kitu. Kwenye upande wa editing ndugu yetu director Ezi anatisha kwenye 1 na 2 kabisa.
Upande.
Tunaye ndugu yetu Due Santana anahakikisha kwamba kila kitu, zile interviews zile tunaenda, kila kitu kiko kinakuwa fresh. Call me Kala Medi, the one and only, the bad and bougie, niko nar.
Bana, mimi ni Mchaga OG. Paul.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.